Na sasa hivi naona vikundi vingi vinahama kwenye mambo ya jamii kwa sababu kama unavyosema watu wamebadilika.
Mm.
Nishie kupata kesi, mtu ame hela ndogo tu alichukua kwenye kikoba 300,000 tu, ambao 300,000 atakiwa arudishe 330,000 kwa miezi 6.
Mhm. Ehe.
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 Yule mtu sijui ilikuwaje, ile alienda kufanyia nini, hakuweza kuirudisha. Kwenye kumfuatilia fuatilia miezi miwili mitatu, nikaja kupigiwa simu na dada yake. Mimi nilikuwa namfahamu kwa sababu unavyoingia vikoba kuna fomu unaandika. Ile fomu unakuwa na mrithi wako au mtu ambaye ikitokea mimi sikupati wewe, namtafuta yule mtu.
Mhm.
Kwa yule dada akanipigia simu, naongea na Mariam Vikoba, nikamwambia ndio, 2022. Akasema unaongea na dada yake fulani, akamtaja. Tuko msibani, fulani amefariki. Nikasema Mungu wangu, msiba uko wapi? Kama da inakuwa rahisi kwenda, na baadhi ya mikoa inakuwa rahisi kwenda, lakini akanitajia mkoa ambao nisingeweza kwenda.
Mm. Kigoma fulani hivi.
Nikasema sawa basi, poleni. Akanitumia video kweli wako makaburini, yani watu wanaomboleza wanalia. Mimi nilichokifanya kama hivyo, tunakuwa tuna bima zetu. Kwa mtu aliyefariki huwezi kudai marehemu.
Mm.
Kwa zile stahiki zake tukamtafuta huyo mhusika tukamkabidhi, lakini ile deni lake likafutwa kikundi kama kikundi, tukaendelea na shughuli zetu. Mwaka jana kwenye moja ya vikundi vyangu nimemkuta yule ni mwanachama mpya na alifariki.
Na alifariki.
Kwa yani imekuwa ngumu sasa hivi kumwamini mtu tena kirahisi, kwa sababu kama mtu anaweza kufeki kifo kwa 300,000 ni hela nyingi sawa, lakini sio hela ya wewe kufeki kifo.
Na video walikutumia kwa makaburini.
Makaburini sijui ulikuwa msiba wa nani, lakini wanaomboleza na wanalia.
Na wanaomboleza.
Dada nini nipigie mimi simu analia kabisa.
Na picha ya marehemu imeprintiwa.
Hapana, hakukuwa na picha kwa sababu ilikuwa kijijini, nikajua labda hizi picha ni huku mjini sana ndo tuna hivyo, wenzetu labda kijijini sio kitu muhimu, labda wanamfahamu. Kwa hiyo niliona jeneza kabisa, jina msalaba sikuona, lakini ile kwa sababu ndo kitu kimenitokea mara ya kwanza, alafu ni kwa mimi na shumu huwezi kufeki kifo. Alafu kwa shilingi ngapi? Kwa 300,000. Kwa nikaona hawezi kunidanganya. Yaani ile lengo kwamba nimedanganywa sikuwa nalo mpaka mwaka jana nimekuja kumuona.
Ulivyomkuta?
Ilikuwa imeletwa fomu, kwa sababu mimi mwalimu lazima niipitie kila fomu ya mwanachama, mdhamini wake, alafu nakuja kupangiwa siku ya kuonana naye kumuelekeza sasa unatakiwa ufanyeje, ufanyeje, ufanyeje.
Mm.
Kwa mimi sikuambia wale wanachama kwamba huyu mtu namjua. Nikasoma maelezo yake, lakini moyo ukawa unaniambia watu waga wanafanana majina, afu ya majina yetu ya siku hizi hatuiti ile ukoo. Tunaita yale majina ya hapa katikati, kwa ni ngumu sana majina kutofautiana.
Mm.
Bado moyo mwingine unaniambia huyu ni yeye, mwingine unaniambia sio yeye, hadi picha, Mariam hadi picha. Nikasema sasa kama ni picha kwa nini nadanganye kifo? Nilivyokuja kupangiwa siku yake niliwahi ili nimkute. Nimefika, alivyoingia tu kuniona mimi akaanza kulia.
Akajifanya anaomboleza.
Yeye sasa huyo ni mwenyewe marehemu.
Ndio akajifanya marehemu anaomboleza. Yaani hakukwambia nimefufuka.
Nikamwambia unalia nini? Ananiambia Mariam, kama tunataka tuongee tusiongelee hapa. Nikamwambia kwani kuna nini? Ndo akaanza kuongea. Kwa vitu kama hivyo vinatufanya hata sisi walimu au sisi wenyewe kwa wenyewe kuaminiana iwe ngumu. Yaani kuaminiana kirahisi inakuwa changamoto.